Kwa namna hiyo mwili unahitaji kujisafisha kwa kutumia maji, iwe ndani ama nje ya mwili. Mwili unahitaji maji. Lakini tutaangazia kwanza matumizi ama kanuni ya matumizi ya maji ndani ya mwili. Je, unajua kwamba mwili wako kwa kiasi kikubwa umetengenezwa kwa maji? Na kwa asilimia kubwa, kuanzia asilimia 50 mpaka 70 ya uzito wetu wa miili yetu ni maji. Na kila chembe chembe ya mwili wetu inafanya kazi katika hali ya maji maji. Seli zimekaa katika mfumo wa maji maji, lakini vichocheo mbalimbali vya mwili vimekaa katika hali ya maji na vinafanya kazi katika hali ya maji maji, vikitumia maji kama kiwezeshi kikuu. Fanya kazi kama maji yanakuwa kama media, yani yanakuwa kama ni mazingira, yani mazingira ya vichocheo kufanya kazi ama vimeng'enyo vya chakula yanahitaji maji, vichocheo hivyo vinahitaji maji. Lakini kila kiungo mwilini kinahitaji maji ili kifanye kazi yake vizuri. Na hivyo unaweza kuona mtu anaweza akakunja goti, lakini kuna maji, kuna aina ya maji inapatikana katika magoti. Na hivi wazee wanapokuwa wamekuwa wazee sana, unakuta anasikia maumivu mahali fulani akikunja kwenye viungo vyake. Aina fulani ya maji yanaitwa synovial fluids zimepungua. Fluids ni maji, na hivyo vimepungua. Vikipungua lazima ni unapata changamoto fulani. Kwa hiyo damu yako pia, damu zetu ina chembe chembe zinazotegemea maji, na damu ni kimiminika kwa asili, na hivyo kuna kiasi cha maji katika damu. Maji ni muhimu ili kurekebisha joto la mwili, na hivi katika mazingira kama haya ambayo unakuta joto ni kali, na hivyo maji yanahitajika kwa ajili ya kurekebisha joto la mwili. Sote tunafahamu joto la mwili ni kiasi fulani. Linapozidi tunasema huyu mtu amepandisha homa. Lakini katika hali ya kawaida mtu anaweza akawa amepandisha joto, joto la mwili limepanda, na hivyo huwezi kuona kama ana homa, lakini atasikia kiu. Mwili unataarifu kupitia ubongo kwamba kuna hitaji la maji sehemu fulani, na hivyo unapokunywa maji unarekebisha joto la mwili linakaa sawa. Usafi ambao unafanyika ndani ya mwili kwa maana ya figo, kama mashine ambayo Mungu ameiweka, chombo ambacho Mungu ameweka katika miili yetu kwa ajili ya kusafisha sumu mbalimbali ambazo pengine tumekula kupitia chakula. Figo, kongosho, hata akili vinategemea maji ili kuweza kufanya usafi. Na tunafahamu kazi ya msingi ya figo ni kusafisha na kutoa sumu katika mwili. Na ndio maana mtu unaweza kumkuta yeye anaumwa, labda anaambiwa ana mkojo mchafu, lakini atashauriwa nenda kanywe maji ya kutosha. Sababu ni kwamba kwenda kuisaidia figo kuweza kutoa zile taka mwili. Maji huondoa uchafu kutoka kwenye kila chembe chembe ya mwili, kutoka kwenye kila seli, na uchafu huo unatolewa kupitia mkojo, kwa maana ya figo inatoa kupitia kibofu, mkojo, hatimaye choo, haja kubwa na hata jasho kupitia ngozi. Mwili unaweza kutoa sumu na taka za mwilini. Sasa kuna kanuni yoyote pengine ya matumizi ya maji? Ndiyo, kunayo kanuni ya matumizi ya maji ndani ya mwili. Ili mwili uweze kutoa taka mwili vizuri, unapaswa mtu mzima kutumia kuanzia lita 2.5 mpaka lita 3 kwa siku. Na hii ni isikutishe, ni glasi 6 mpaka 10. Glasi 6 mpaka 10 za maji. Unapokunywa glasi 6 za maji mpaka 10, unajihakikishia uwezo wa figo kuweza kusafisha, kufanya kazi ya uchujaji vizuri. Na hivyo mtu anayekunywa maji mengi ya kutosha, hata mkojo wake unakuwa msafi. Akikojoa anaona mkojo ni kama maji. Lakini matumizi madogo ya maji katika mwili huleta maumivu chini ya kitovu, unasikia maumivu makali kwa sababu figo unakuta haijafanya kazi vizuri. Lakini ukinywa maji ya kutosha, basi unajikuta hata mkojo unakojoa mwingi, lakini unakuwa msafi. Unakuwa msafi ukiuangalia. Kwa hiyo maji ni ya muhimu sana. Usinywe maji wakati wa kula, tulishaelezana, unapaswa kula maji dakika 30 baada ya kula, ama katikati ya mlo, masaa 4 yale, kati ya masaa 4 hadi 5 ya mlo mwingine. Maji yote ya kunywa yanapaswa kuchemshwa ili kuua vijidudu. Napaswa kuchemshwa kuua vijidudu vya magonjwa. Na hivi tunapokunywa maji, kwa maana ni kanuni na ni muhimu maji kwa ajili ya kusafisha taka mwili, kwa ajili ya kusaidia figo iweze kusafisha, kazi ya kusafisha ifanyike vizuri. Je, kuna faida yoyote? Faida ya kwanza, unapokunywa maji unajipatia kinga ya mwili, kinga ya mwili kwa magonjwa mbalimbali, hasa ya moyo na ya figo na kibofu. Ukitaka kuamini, mtu anayekunywa maji mengi ambaye ananisikiliza, yeye ana tabia ya kunywa maji mengi, yeye kwake kusikia ana mkojo unaoumwa, yaani anakojoa mkojo unauma, hii kwake huwezi kuikuta, sio rahisi. Lakini kwa wadada huwa hawana matumizi sahihi ya maji. Sijajua nini wanaogopa, lakini hawapendi kunywa maji. Na hivyo unapata changamoto nyingi za kibofu ama figo kwa sababu ya kutokunywa maji mengi. Kwa hiyo faida ya kwanza, unajiepushia na magonjwa ya figo na kibofu na ya moyo. Lakini maji pia huondoa uchafu kutoka ndani ya mwili kupitia jasho na haja kubwa ama haja ndogo, kuondoa vijidudu mbalimbali kutoka ndani ya mwili. Lakini pia ukiacha maji ndani ya mwili kwa faida zake na umuhimu tulipoona, pia kuna matumizi ya maji nje ya mwili. Watu wengi sana hawafahamu faida za maji nje ya mwili na inatumikaje. Lakini kimsingi wengi pia wanafahamu. Nje ya mwili tunatumia maji kwa ajili ya kuosha, kusafisha miili yetu, kusafisha ngozi ya mwili, na hivyo unaweka ile sehemu ambazo ngozi inatumia kupumua ama kutoa taka mwili inakuwa wazi muda wote. Unapokuwa ukioga, basi unasaidia vitundu vilivyoko katika ngozi kwa ajili ya kutoa uchafu muda wote viwe wazi kwa ajili ya kutoa uchafu, kwa ajili ya kutoa taka mwili. Kwa hiyo hayo hiyo ni faida ya kutumia maji nje ya mwili. Unaposafisha, sio kwamba unajisafisha kuondoa uchafu tu, bali unajisafisha pia kuweka ngozi yako katika hali ya kuendelea kufanya kazi ya kutoa taka mwili. Mtu anapokuwa mchafu katika ngozi yake, sehemu zile za wazi za ngozi, kwa maana ya kwenye vinyweleo vya ngozi, hapo chini ya kinyweleo hicho kuna tundu ambalo linatumika kutoa jasho, kutoa taka mwili. Unapokuwa mchafu, lile tundu pia linazibika, na hivyo uwezo wa kutoa taka mwili kutoka kwenye mwili wako unakuwa mdogo kupitia ngozi. Na hivyo unaweza kuwa na harufu mbaya na jasho. Hivyo maji ni muhimu pia kwa matumizi nje ya mwili. Lakini mwili wako unaposaga chakula na kutengeneza nguvu za kufanya kazi, wakati huo hutokeza masazo, mabaki ama takataka na chembe chembe za uchafu. Hizo nazo zinahitajika kutolewa nje ya mwili. Kwa njia gani? Kwa njia ya ngozi. Na hivyo unapokuwa unatumia maji vizuri, hivyo unafanya ngozi yako ifanye kazi vizuri. Uchafu ulioyeyushwa kwenye maji kutoka kila kiungo unahitajika kusafishwa. Maji ni kibebeo katika mwili, kinabeba chakula. Maji kwa maana ya kimiminika kile kinabeba chakula, kinapeleka sehemu moja ya mwili kwenda sehemu nyingine. Na hivyo katika kubeba chochote kile kwenda sehemu fulani ya mwili, kitapaswa kupita kwenye figo kwa ajili ya kusafishwa. Na hivyo figo itakaposafisha, inategemeana sasa huo uchafu utatoka kwa njia ya haja ndogo, ama mtu anafanya mazoezi, basi uchafu unaweza kutoka kupitia ngozi yake. Kwa ajili ya uchujaji mkubwa na mzuri, tunashauri mtu mzima anywe maji kuanzia glasi 6 mpaka 10 kwa siku. Na faida ya maji nje ya mwili ni kuondoa uchafu na huondoa magonjwa ya ngozi, harufu mbaya na kusafisha mazingira ya binadamu. Tunatumia pia maji katika mazingira ya nje kujisafishia mazingira. Mazingira yanapokuwa masafi ya nje, ya nyumbani kwako, ya jikoni, unajihakikishia hali ya kutokuweza kupata magonjwa ya kuambukiza. Lakini kanuni za kusafisha mwili ni zipi? Kanuni ya kusafisha mwili tunafahamu tunapaswa kuoga. Lakini tunapaswa kuogaje? Tunapaswa kuoga maji ya baridi ama ya vuguvugu. Unapaswa unapooga utumie maji masafi ya baridi ama ya vuguvugu. Lakini oga mara baada ya kuwa mchafu. Unapokuwa unaoga, kuna mtu mwingine anaoga mpaka ajisikie kuoga. Hapana.
Tumeona unapooga unasafisha ngozi yako na kuweka matundu yaliyoko kwenye ngozi yako katika hali ya kuwa tayari kutoa taka mwili. Na hivyo unapaswa kuoga kila unapojisikia umechafuka. Umechafuka basi nawa. Oga, nawa. Oga ukitumia sabuni ya kawaida ama dodoki la kawaida. Usisugue mno ngozi. Tumeona kwenye ngozi kuna matundu, na hivyo ukisugua kwa jiwe, kwa watu wengine wasugua hata na brashi kwa nguvu, utajiachia majeraha. Na kwa sababu unapooga kama maji unapooga na kujisugua, na unapojisugua unaweza kujikwangua ngozi, kwa sababu moja ya kazi ya ngozi ni kukulinda wewe dhidi ya bakteria wanaoweza kuingia ndani. Hawezi kuingia kupitia matundu ya ngozi, ila ngozi inapokuwa imechanika bakteria wanaweza kaingia. Kwa hiyo ukijisugua mpaka ukajikwangua, unaweza ukarahisishia vidududu kuingia mahali hapo. Kwa hivyo tunapaswa kuoga ama kunawa baada ya kwenda haja kubwa kwa kutumia maji. Kwa nini tunapaswa kunawa? Kwa sababu kwa kunawa vizuri baada ya haja kubwa unasaidia kutokujiambukiza magonjwa yanayosababishwa na lugha nzuri ya kawaida sijui ni nini, lakini mtu anapokuwa anaweza akala mavi. Hii lugha kidogo ni ngumu kidogo, lakini ndio ukweli. Kama umetoka kwenye haja kubwa ukajisafisha, lakini haujajisafisha vizuri kwa kutumia sabuni, tafsiri yake ni nini? Wewe umekula, na kitaalamu tunasema fiko oro, yaani kile kilichokuwa kule umekileta mdomoni. Ndio lugha rahisi. Kwa hiyo matumizi ya maji safi, unapotumia maji vizuri, basi unatenganisha namna hiyo usiweze kupata magonjwa ya namna hiyo. Nawa kabla ya kula na baada ya kula kwa maji safi. Nawa uso kila ukiamka na ukifika nyumbani kutoka kazini, nawa mikono, na hata kama inawezekana oga kabisa. Ukitoka kazini oga kabisa. Hivyo maji yanatusaidia sisi kwa ajili ya kutokujiambukiza magonjwa mengi. Ukizingatia kanuni ya matumizi ya maji ndani ya mwili, unakuwa umejiepusha magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya kibofu. Lakini ukitumia maji ukazingatia kanuni ya matumizi sahihi ya maji nje ya mwili, unajikinga na magonjwa ya homa za tumbo. Kiswahili rahisi ni hivyo. Magonjwa ya homa ya tumbo, kuharisha, kutapika. Maana kutokufanya usafi vizuri kunaweza kula wewe vitu ambavyo ni vichafu na hatimaye ukala vijidudu vinavyosababisha mtu kuweza kuhara ama kupata changamoto yoyote, pengine magonjwa kama typhoid, kipindupindu. Vyote hivyo vinaambukizwa kwa sababu ya kutokutumia maji vizuri. Na hivyo Mungu atusaidie. Maji ni ya muhimu na Mungu ametuwekea maji ili tuwe na matumizi sahihi ya maji, tusije tukachukua vya chooni tukala vya chooni tukaumwa. Mungu atusaidie tunapozingatia matumizi sahihi ya kanuni ya maji ili tuwe na afya njema. Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa namna ulivyotuumba. Sante kwa vile hukutupungukia chochote hata ulipotuumba. Ukatupatia maji ili tujisafishe. Ukatupatia maji tuyatumie ndani ya miili yetu ili tusipate magonjwa ya figo. Tunasema asante kwa upendeleo mkubwa wa namna hii. Na hivi kila tunapopokea elimu ya namna hii, tusaidie tuzingatie ili kusudi afya zetu zikaendelee kuimarika na kukua njema. Asante kwa ajili ya kipindi hiki, lakini tutangulie tena katika vipindi vingine katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Maji ni muhimu katika kila kiumbe hai ambaye anapumua. Mungu akubariki sana daktari wetu kwa ujumbe mzuri jioni ya leo. Masaa haya ningependa kualika kwaya ya Inyonga Central kwa ajili ya kumkaribisha mtu wa somo la Kaya na Familia. Somo hili la Kaya na Familia litaletwa na mwinjilisti wetu Alexander Masaka.